E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, haya ni mazito, haya ni mazito. Tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi, ameweza bwana kutia neno kuhusiana na ndoa ya kwake Diamond Platnumz na Zuchu siku ya jana, ambapo Diamond Platnumz alisema tayari kama ni ndoa ameshamuoaga Zuchu zamani sana. Harmonize bwana kupitia akaunti yake Instagram kwenye Insta story amekuja hapa na kumchana Diamond Platnumz kwamba amwache Zuchu aondoke. Mbona anajaribu kufanya kila kitu ili Zuchu aweze kubaki pale kwenye lebo yake? Amwache Zuchu aondoke. Harmonize, hicho ni kilio chake kwa Diamond Platnumz kwamba amwache Zuchu aondoke, asijifanye mara kamuoa, asijifanye mara sijui nini, amwache Zuchu aondoke. Harmonize anasema kama shida ni ndoa, mbona nilimuoa? Akacheka. Kama shida ni ndoa, mbona nilimuoa? Akacheka. Anasema sio kama mnavyodhani, sio kama mnavyodhani. Funny guy, let her go. Been serious to her my brother. Pretending to kwamba pretended to marry her so she can stay under the label. Been serious to her my brother. Pretended to marry her so she can stay under the label. So hapa anachokimaanisha ni kwamba jamaa amejaribu kupretend kumuoa Zuchu ili mradi tu Zuchu aweze kubaki pale kwenye record label ya WCB Wasafi. So jamaa anasema kwamba Diamond Platnumz amuache Zuchu aondoke kwa sababu ni anafanya kila kitu ili mradi aweze kubaki kwenye record label. Huyu akaja akasema English yenyewe sasa zero, shame on him. Kwa sababu kwamba hawa jamaa bwana wanajuana, hakuna ambaye huwa anakaa kimya kwenye swala la mwenzake. Huyu akaja akasema kwamba tuko na Lissu leo na Gwajima, hawa wapuuzi achana nao. Mtu alitaka kumtoa mpaka Makonde mwenzake anasema sahi anaongea nini? Kwa sababu kwamba yeye si alishindwa kumuoa Ibra, anasema kuwa abaki kwenye lebo. Akasema kwamba leo pumzikeni jamani, fuatilieni vya maana, kuna kesi ya Lissu. Anasema kwamba mko busy na umbea. Huyu akaja akasema kwamba ndio azidi kuifanya kwamba ndio anazidi kuifanya trend shughuli. Sasa bora tu angekaa kimya.